Nimetengeneza jeneza langu kutokana na kijana wangu wa mama mkubwa kidogo ameniasi. Yawezekana hata siku ya mwisho ikawa sina wa kunisaidia kupitia hilo. Ndio maana nikaamua kutengeneza jeneza langu mwenyewe ili siku ya mwisho wanaokuja kunizika wasipate shida. Nimeweka kule juu, nimetulia tu, haina wasiwasi. Niliingia mpaka ndani, nikalala, nikajipima pale, nikavuta mlango wangu, nikajiangalia,
Ukajifungia ndani ya jeneza.
ndio nikarudisha tena mlango. Mlango ni ule wa kusukuma, sio mlango ule wa kuchungulia kichwa, hapana.
Kwa hiyo uliingia ndani ya jeneza
Nikalala, nikajipima, nimekaa sawa sawa, basi na kijafunika mlango, kama nitajifunika kuna shida?
na ukajifunika kabisa.
Hakuna. Basi nikawa nimefungua mwenyewe, nikatoka, nikasema jeneza langu likae juu. Hii ni kwa ajili ya kuwatoa hofu kwamba huyo kijana ni kweli amenitendea mabaya wakati wa uhai wangu. Haya ni yanaelezea wakati niko hai, lakini yawezekana ikatokea sasa pasiwe hapana ushahidi. Nimefikia kwa uchungu,
Kwamba asitazame hata maiti yako siku ya kuaga.
ndio maana yake hapo naandika huku machozi yanadondoka, hakuna uhai. Kama kungelikuwa hata na uwezekano akitokea hata hapa sasa hivi na hiari ya kusema ikiwezekana Mungu anichukue.
Mtoto wako akitokea hapa.
Akitokea huyo nayemchukia kwa sura hiyo.
Mtazamaji wa Ayo TV na Millard Ayo, hizi ni ripoti kutoka mkoani Manyara, na nikwambie kwamba kama ulidhani umemaliza kusikia maajabu ama makubwa ya kustajabisha na kushangaza, basi nikwambie bado haujamaliza, na nikukaribishe hapa mkoani Manyara. Nipo na mzee Simba Chacha, umri wake ni miaka 79. Ni mzee mwenye wake wawili na watoto 14, lakini wanne wameshatangulia mbele za haki na sasa amebaki na watoto 10. Mzee huyu ameamua kujitengenezea jeneza la kwake yeye mwenyewe na ametengeneza kwa mikono yake, na anasema akalipima saizi yake, na baada ya kumaliza kutengeneza akaingia ndani ya jeneza lile na akajifunika kuona kwamba atafiti kwenye lile jeneza ambalo amelitengeneza kwa mikono yake na amelihifadhi, na amesema ndilo ambalo litatumika siku ya msiba wake endapo atafariki ama atatangulia mbele za haki, ndilo jeneza ambalo atalitumia siku ya msiba wake. Na tayari ameshaandika waraka siku ya msiba wake, jambo gani lifanyike na vitu gani vifanyike. Na anasema amechukua uamuzi wa kutengeneza jeneza la kwake yeye mwenyewe kwa sababu ya ugomvi wake na mtoto wake ama kijana wake wa kumzaa yeye mwenyewe. Anasema kijana wake amekuwa akimkosea na akimfanyia makosa ya hapa na pale kama kumtukana na makosa mengine ambaye mzee atakwenda kusimulia. Ndicho ambacho kilimfanya ama kumsukuma kuamua kutengeneza jeneza la kwake yeye mwenyewe, na ndilo ambalo anasema litatumika siku ya msiba wake. Karibu msikilize mzee Chacha juu ya sababu ambazo zimepelekea kufanya hivi, jamii yake ilipokeaje na wake zake, kwa sababu wanawake wawili na wake zake walilipokeaje. Karibu ukamsikilize mzee Simba Chacha kutokea hapa Babati, kata ya Kiru, mkoa wa Manyara. Mimi naitwa Charles Mangwe, ni Ayo TV na Millard Ayo. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Simba Chacha Munaga,
Ndio. Umri wako unafahamu una miaka mingapi kwa sasa?
miaka 79, mwakani ni mwezi wa 7 anafikisha miaka 80.
Okay.
Ndio.
Una watoto wangapi kwa sasa hivi mzee wangu?
Nina watoto 10 kwa ujumla walio hai,
Walio hai 10.
10.
Na ambao ni marehemu labda pengine?
Bahati mbaya walio marehemu ni kama 4.
Okay.
Ndio.
Kwa maana idadi ilikuwa inafika watoto 14. Na wote ni mama mmoja ama mama tofauti?
Mama mbalimbali.
Kina mama walikuwa wangapi?
Mama ninao wawili.
Wawili.
Ndio.
Na upo nao mpaka sasa?
Ninao mama wawili.
Mama wawili. Mtoto wako mkubwa na umri gani na wa mwisho na umri gani?
Wa kwanza ni wa kike, amezaliwa 1965 mwezi wa 5 tarehe 22.
Na wa mwisho?
Wa mwisho amezaliwa 1977 wa upande wa mama mkubwa.
Ndio.
Hao ninayokueleza ni wa upande wa mama mkubwa.
Kwa hiyo wake zako wote wawili, kwa mwanamke mdogo, mke mkubwa, wote wapo
Mke mkubwa ana watoto 7, mke mdogo ana watoto 3.
hapa tulipo hivi sasa. Hapa ni kwa mke mkubwa ama ni kwa mke mdogo?
Hapa ni kwa mke mdogo. Huyu sio mke, hapa ni mama msaidizi anayenisaidia kunipikia, sio mke wangu.
Sio mke wako. Mama boma hiyo kwa wapi?
Mama wa boma mmeipita pale juu, ndio mama mdogo, ndio mwenye watoto 3.
Ila huyu ambaye ametupokea hapa.
Huyu ni mtu wa, tufanye Kiswahili kingine mnasema house girl. Ni msaidizi wa kunipikia kwa sababu yule naye umri umekwenda.
Ndio. Tupe historia yako kidogo. Tunaambiwa kwamba umeamua kujitengenezea jeneza lako wewe mwenyewe. Hili lina ukweli?
Kweli nimetengeneza jeneza langu kutokana na kijana wangu wa mama mkubwa, kidogo ameniasi.
Mkwasi
Ameniasi, anitambui kama mimi ni baba yake. Ndio maana kikwetu Kikuria, mimi Mkuria, mtoto wa kiume mkubwa huwaga anabakizwa kama mlinzi wa boma, kwa jina lingine baba wa boma. Lakini bahati mbaya yule hataki hayo, ananiasi.
kijana wako
Ndio
ni kijana wa kwanza.
ni kijana wa 4 katika uzao wa mke mkubwa.
Hataki kufanya nini kijana wako?
Kwanza nikimweleza jambo hanielewi, bado ananinyanyasa kupitia kuninyang'anya mali yangu kwa nguvu, kwa sababu amepata cheo cha kuitwa baba. Ikabidi nimtenge asiwe kama familia yangu.
Kwa nini uliwaza kutengeneza jeneza la kwako? Kwa sababu wengi wanaamini kwamba kufanya hivyo, wengine wanaweza kuamini kwamba ni kujichuria kifo na mambo mengine. Kwani wewe ulipataje ujasiri wa kuamua moja kwa moja kwenda kutengeneza jeneza la kwako ili hali bado upo hai?
Ni sawa na mtu unapowaza kuwa mtu mzima, leo bado mchanga, unatengenezewa maadili mabaya, yawezekana hata siku ya mwisho ikawa sina wa kunisaidia kupitia hilo. Ndio maana nikaamua kutengeneza jeneza langu mwenyewe, ili siku ya mwisho wanaokuja kunizika wasipate shida.
Wakati unapata wazo la kutengeneza jeneza lako mwenyewe, kuna mtu ambaye ulimshirikisha, pengine labda ndugu, familia yako, kuna mtu yote ambaye ulimshirikisha?
Bwana mkubwa wangu yupo hapa Dareda, anaitwa Andrea Chacha.
Ni kakako.
Mkubwa wangu.
Ulimshirikisha akasemaje?
Hakuna la kusema, ni kwamba amesema ni maamuzi yako. Kwa sababu kwanza baadaye yawezekana kuwa hata mbao zawezekana kukosekana huku niliko, kwa sababu ujuzi wa kutengeneza ninao na vyombo ninayotengeneza sio vya kuwazima, ni vyombo vyangu mwenyewe.
Kwa hiyo jeneza au kwenda kwa fundi kutengeneza, ulitengeneza wewe mwenyewe kwa mikono yako?
Mimi mwenyewe kwa mikono yangu na maamuzi yangu na ndoto zangu ndio nilifanya.
Ili kuchukua muda gani pengine mpaka kukamilisha kutengeneza jeneza lako?
Sikuchukua muda, wakati ule mbao zinapatikana kwa wingi, na nikafikiria kwamba ni vizuri nijiandae bado mapema kabla ya mauti.
Ni mwaka gani ambao ulifikiria kutengeneza jeneza lako?
Nilifikiri kabla ya kutengeneza kuanzia 88 ninavyokuambia, 89, nikasema kwa sababu mgogoro wa kijana wangu huyu ambaye ninayemsema ulianza kipindi hicho
Na kulitengeneza rasmi ulitengeneza mwaka gani?
mwaka 2014 kama sikosei, muda mrefu sana.
Ndipo ambapo ulikamilisha jeneza lako. Na umesema umetengeneza jeneza lako kwa sababu ulishindwa kuelewana na kijana wako, si ndio? Na kijana wako alipata taarifa kwamba umetengeneza jeneza lako na sababu ni kutokuelewana naye.
Hapana, anafahamu hata sasa hivi anajua tu.
Hakuweza kuzungumza chochote, akakwambia baba 1 2 3.
Hakuna yule tumemkalisha vikao vya nasema nini, familia, mpaka tumempiga doho, tumekula dume ili ajirekebishe. Anajirekebisha kwa siku hiyo mmoja, baada ya muda amegeuka.
Anaishi wapi kijana wako yeye?
Yuko pale Kiru 6.
Yuko hapa hapa Kiru.
Yuko Kiru 6.
Na nyumbani hapa huwa anafika?
Hapa afiki. Afiki. Shamba ndio liko jirani na mimi. Shamba
Una muda gani hujaonana na kijana wako?
eh?
Una muda gani hujaonana na kijana wako?
Kwa sasa hivi karibu ni miezi 7 sasa.
Na huwa mara mwisho ulivyokutana naye kijana wako alikwambiaje?
Kuniambia kitu, tunakutana wakati wa matatizo.
Na mkikutana huwa mnazungumza nini?
Hamna kuzungumza, ni basi tu shikamoo shikamoo, basi imetosha. Shikamoo marahaba, imepita.
Unasema jeneza lako umetengeneza kuanzia mwaka 2014 na sasa ni mwaka 2023. Ni miaka mingi imepita. Hilo jeneza umelihifadhi wapi kwa sasa, na pengine umelihifadhi kwa namna gani, ama lipo katika mazingira gani mpaka sasa?
Liko ndani ya hifadhi ya kuweka ndani ya dari, aidha juu ya kenchi, kwa sababu nyumba yangu haina ceiling board, lakini nimeweka kule juu. Imetulia tu, haina wasiwasi.
Kuanzia mwaka 2014 mpaka sasa, kuna mwaka labda uliwahi kulishusha, ukalifanyia service, ukalirekebisha, ama kuanzia umelitenga umeliacha vile vile?
Hapana, sijalifanyia service. Kuna mwaka mmoja tu nilijaribu kulishusha ili niangalie ndani kuna nini, kuna wadudu wanaweza wakajengea kule udongo, aidha wakajenga sijui wale manyigu tunaita, yanaweza kuwa kule. Lakini nilikwenda kuangalia hakuna manyigu.
Ulisema umetengeneza mwenyewe kwa mikono yako, na kwamba ulijipima mwenyewe kwamba kimo chako, saizi yako, kila kitu, ndipo ukaenda kutengeneza, ama ilikuwaje?
Niliingia mpaka ndani nikalala, nikajipima pale, nikavuta mlango wangu, nikajiangalia,
Ukajifungia ndani ya jeneza?
ndio nikarudisha tena mlango. Mlango ni ule wa kusukuma, sio mlango ule wa kuchungulia kichwa, hapana.
Kwa hiyo uliingia ndani ya jeneza
Nikalala, nikajipima, nimekaa sawa sawa, basi na kijafunika mlango, kama nitajifunika kuna shida, hakuna.
na ukajifunika.
Basi nikawa nimefungua mwenyewe, nikatoka, nikasema jeneza langu likae juu.
Ujasiri umeutoa wapi mzee wangu? Huu ujasiri unautoa wapi?
Ni mawazo tu, manake unajua mtu akizidiwa inawezekana akasema kuliko kuishi dunia hii akanywa hata sumu.
Wake zako wote wawili mara baada ya kuona umejitengeneza jeneza hawakuhofu na wakakwambia bana mzee, bana usifanye hivi, ama walizungumza kitu gani?
Wao wananisikiliza, mimi si kinara bwana. Nimeamua maamuzi yangu nyumbani, ni kazi yangu. Hakuna mtu akanihukumu. Sasa wa kumtuma sina. Na mwanamke ni mtu wa watu. Kwanza mwanamke kazi yake sikulia tu. Kwa hiyo
Hawakuogopa kuona mzee unafanya hivyo?
hamna kuogopa. Kwani hata sasa hivi si wanashangaa huko ndani mbona bado nipo. Hata nikiugua hivi mimi sina wasiwasi.
Unajua jeneza lako lipo.
Ndio.
Lakini 2014 mpaka sasa ni miaka, pengine labda haujafikiria labda familia, kwa sababu wakasema labda sisi mzee wetu siku akiondoka tutabadilisha jeneza, tutatumia jeneza la namna hii na hatutatumia lile. Familia inasemaje? Labda
Hakuna lolote baba, ninasema mimi hapa ninakaa, hata ninapoumwa hivi sasa nikiwaita njooni mnione, njooni mnipeleke hospitali. Ni kijana moja tu ambaye ni kitenda mimba wa huyu mama mdogo, ndio anakuja ananipeleka hospitali, napata matibabu, narudi nyumbani.
ndiye anayekuja.
Lakini hao wengine wanapiga maji tu, wako kwenye maji.
Jamii yako inayokuzunguka hapa Kiru, majirani walivyosikia kwamba umejitengenezea jeneza lako wewe mwenyewe, hawakuogopa?
Hamna kuogopa. Kwanza ndio wanafanya mazungumzo, na mimi nitafanya kama fulani alivyofanya. Sasa na mimi nasema nitapata na mimi wanachama waliokerwa na watoto wao
Utapata wanachama wengine ambao na wenyewe watajitengenezea jeneza.
watajua, maana yake mfano ni mimi.
Kwa hiyo kubwa ambalo limekusukuma wewe kutengeneza jeneza ni mahusiano mabovu kati yako na kijana wako. Lakini kijana mmoja tu ndiye ambaye
Mmoja mvurugaji, alafu bado ni mkubwa ambaye angeliwashauri hata wale wadogo zake, lakini hayupo kwenye hayo.
kipi kikubwa ambacho kijana amekukosea mzee wangu?
Baba yule mtu sintakwambia, labda watu walio jirani, majirani zangu watakuambia. Vikao tuliokaa, anashauriwa, hashiki hata limoja, yupo tu.
Yupo tu katika madharau. Kwa hiyo ndio maana yangu mimi kujitengenezea jeneza langu.
Tumezoea ama tumeshawahi kuona kwa watu wengine wanajichimbia makaburi ya kwao wenyewe na wanayajengea kabisa kwamba siku akifariki kwamba mimi nitazikwa sehemu fulani, lakini kwako tumeona miko tofauti kwamba umeandaa jeneza. Pengine ushawahi kuwa na mawazo ya kujendelea kaburi lako wewe mwenyewe,
Hiyo sio kazi yangu, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Yawezekana wakati wowote, hata hivi tunavyoongea na wewe, inawezekana ikatokea la kutokea, lakini isije kuwa babaika babaika niwe
ila haujawahi kufikiria kujijengea kaburi.
huko bado, huko hatujafika, huko bado.
Tunaona una makabrasha mengi hapa, hiyo ni kwa ajili ya nini?
Haya makabrashi ndio vielelezo ya haya maneno naye kuambia kukerwa na huyo bwana mdogo. Ndio maana nikawa naye maandishi yangu na maelekezo.
Hebu yashike tu yaone.
Wacha
Hebu yashike tu yaone. Hii ni kwa ajili ya nini?
hii ni kwa ajili ya kuwatoa hofu kwamba huyo kijana ni kweli amenitendea mabaya wakati wa uhai wangu. Haya ni yanaelezea wakati niko hai, lakini yawezekana ikatokea. Sasa pasiwe hapana ushahidi. Ushahidi
Tusome kidogo tu para, tusome kidogo tu mtu asikie.
mimi siwezi kusoma, macho yangu yako mbali, naomba unisaidie.
Yote hii.
Yote haya ni maelezo yake, hao ni ndugu zake.
Okay. Imeandikwa usia wangu kwa ndugu jamaa na marafiki leo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2007. Hii umeandaa kuanzia mwaka 2007 na imeprintiwa kabisa kama ambavyo unaona. Kwa ndugu jamaa na marafiki, huu ni usia wangu, akaandika jina lake pale, nikiwa na akili timamu na bila kushinikizwa na mtu yeyote wakati wa uhai wangu. Naomba mtoto wangu ambaye amemtaja kwa jina lake hapa asishirikishwe kwa lolote katika mazishi yangu, kama vile mipango ya mazishi yangu, kuandaa kaburi, kutazama maiti yangu na kadhalika. Asihusishwe kwa lolote katika urithi wa vitu vyangu kama vile mashamba, mifugo, fedha na nyumba. Nimefikia uamuzi huu baada ya kukasirishwa na tabia na matendo mabaya mtoto huyu aliyonitendea, hata pamoja na vikao vingi vya kifamilia ili kupata ufumbuzi. Vitu alivyowahi kunifanyia ni kuninyang'anya shamba langu, kunitolea matusi kama mtoto mwenzake, kunidhalilisha mara nyingi bila sababu, kunitishia kwa panga mpaka kiasi cha kufikishana polisi, kuninyoshea kidole kwa hasira kwa ajili ya ugomvi wangu na mke wangu, yani mama yake, kwani yeye hana sababu ya kuingilia ugomvi na mke wangu, kutaka kufunga ndugu yake pamoja na mimi kumtaka kuacha ugomvi, lakini alinidharau na kunitumia polisi nyumbani, hii ikiwa ni mwaka 2009. Kwa sababu hii, wafuatao ndio watakao kuwa warithi wa mali zangu. Akaorodhesha majina hapa, ni watoto wanne. Aidha, mke wangu mdogo akamtaja kwa jina, bado atakuwa mrithi wangu na atakuwa mrithi wangu akiangaliwa kama mke wangu. Msimamizi mkuu wa mambo haya yote ni ndugu yangu, akamtaja kwa jina lake. Naomba usia wangu usibadilishwe na mtu au chombo chochote. Asanteni, kwaherini. Ni mimi Agostino Simba Chacha, ninaaga. Hayati Mungu ailaze roho yangu mahala pema peponi. Kwaheri dunia, amini. Kwa mzee wangu ameandika wosia wake kabisa hapa, na huo ndio ambao utasoma siku yako, pengine kama ikitokea siku yako ya mwisho ndio ambayo itasomwa.
Maana ya kuandika
Na hii umeandika kuanzia mwaka 2007.
ndio
Ulisema una watoto 10, na hapa kwenye urithi tunaona umeandika watoto 4.
wanne, kwa maana ni wanaume.
Huku kwetu wanawake warithi mali kabisa.
Sijawahi kuona kwetu, sijui sasa kwa mabadiliko ya utawala wa nchi kwa sasa hivi.
Sawa. Hii uliandika zamani na wewe pia ni mzee wangu wa zamani, lakini kwa sasa tunaona mambo yamebadilika na wanawake wanakuwa viongozi. Pengine hujafikiria kubadilisha usia hapa kuorodhesha watoto wako wale wa kike?
Hiyo hiyo iliyokwisha pita ni hayo hayo yatafuatwa.
Kwa watoto wa kike hapa hawaambuli chochote.
Wao yao wametengenezewa na waume zao.
Sawa, lakini kuna ambayo nimesoma hapa kwamba mtoto wako asishiriki kwenye mazishi yako Wala asitizame maiti yako, wala asishiriki kwenye mipango ya mazishi yako. Kwa nini mipaka umefikia hatua hii
Nimefikia kwa uchungu.
kwamba asitizame hata maiti yako siku ya kuaga?
Ndio maana yake hapo naandika huku machozi yanadondoka, hakuna uhai. Kama kungelikuwa hata na uwezekano akitokea hata hapa sasa hivi na hiari ya kusema ikiwezekana Mungu anichukue.
Mtoto wako akitokea hapa,
Akitokea huyo nayemchukia kwa sura hiyo,
na ni mtoto wako wa kumzaa mwenyewe,
na kumzaa mwenyewe ni wanne katika uzao wangu.
na najua kwamba mzazi wake umechukua kiasi hicho.
Hajajua, kama atajua atakuwa amesikia kwa watu. Na ndio maana nimefurahi kupata chombo hichi. Mimi nafikiri mtatoa kwenye matangazo ili wao wanajisikia kama kweli ili jambo limeniuzi. Kama inawezekana atafute mbinu ya kila hali ili aweze kukiri yale yote aliyonitendea mimi hapa.
Lakini kwa ambayo umeorodhesha hapa kwamba sababu za kufanya hayo yote kwamba alikutukana matusi, akakunyang'anya mali zako, mashamba na ugomvi, vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kwamba wewe kama mzazi hivi vitu vinaweza vikazungumzika na mkayamaliza. Akija sasa hivi akaomba radhi, baba nisamee, nimekosa mimi, nimekosa sana, naomba nisamee. Wewe kama mzazi wake upo tayari kumsamee?
Unajua sio mara moja mtangazaji, ninasema nimeisha kaa sio mara moja, mara nyingi. Hata vikao vilivyofanyika kuhusu mambo yake, nafikiri bado nina maandishi yake hapa hapa, yako hapa, watu waliokaa wako hapa,
Kwa karatasi zote hizi ni maelezo yote.
ni maelezo yake tu. Kwa hiyo ndio maana walioamua na kila tunachoamua, kasoro sikuandika neno la kukiri, alikuja kukiri baada ya kuwaita familia ndugu zake wote wako mbalimbali, wako Arusha, wengine wako Tanga.
Kwa mzee wangu, makosa ambayo amekufanyia kijana ndio haya ambayo umeorodhesha, hakuna kubwa lingine.
Mimi kama mimi nina huruma kubwa sana. Kwa sababu nimekuambia nimezaa watoto 10. Mangapi walionikosea kila mtoto, lakini ya huyu imezidi.
Sawa. Kwa mfano sisi tukamtafuta kijana tukazungumza naye na akasema yupo tayari kuja kwako kuomba msamaha, mambo yaishe, uendelee kuishi kama zamani. Upo tayari?
Na mimi sina wasiwasi, nasema unajua mimi kwa jini ni Mkristo, dini yangu ni RC. Biblia yetu inasema mtu akikukosea msamehe 7 mara 70.
Kwa hiyo upo tayari kumsamehe.
Mimi kama atatii moja kwa moja, manake hapo si mara moja, mpaka nimefikia hatua hii si mara moja, nimechoka.
Na hiyo umeandika 2007. Kwa hiyo ni kuanzia 2007 mpaka sasa hauzungumzi naye chochote.
Ni bado ni mengi sana niliyoyasahau huko nyuma, na kila nikimweka kikao anakubali mbele ya watu. Basi amewahi kunipigia magoti mbele ya halaiki. Wako wazee tulikaa nao, ni wazee ni wa kila pembe.
Ndio.
Kienda Kirindogo kuna mzee, kienda Imbilili kuna mzee sana tu, na bado tukala nini dume na mamichele kwamba sintakaa nirudie tena.
Ikawaje sasa kama alishakupigia magoti na kukuomba msamaha? Ndio.
Kwa hiyo nilikiri, sio mara moja,
Ila akarudia tena. Anatumia kilevi labda?
sijajua kwa sababu
Sawa. Sawa. Kwa mfano tukamleta na akaomba radhi, na wewe kama mzazi wake, kama baba, kwa kubali kumsamehe, hilo jeneza utakuwa upo tayari kuachana nalo?
maandishi kama nilivyoandika mimi, manake yule ni kama koboko, anakwenda mbele, wewe unasema amepita, kumbe anarudi nyuma.
Akikubali kuomba msamaha, upo tayari kuachana na huu mpango wa jeneza lako?
Siwezi kuacha jeneza langu, manake sina imani kwamba anaweza kaacha tabia yake.
Mzee wangu, mimi nakushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Mimi nawashukuru sana kwa kunitembelea na kutaka ushauri wangu.
Una wajukuu wangapi kwa sasa?
Siwezi kuhesabu manake ni wengi, wanafikia 40 na vitukuu na vitukuu, siwezi kuwahesabu wote.
Wengi. Na vitukuu pia. Na wajukuu zako pia wanajua kwamba babu yao tayari ameshajenga jeneza la kwake?
Wote wote wote, hakuna asiyejua. Kikao hichi kiliisha kaa na familia yote kuanzia vijukuu, watoto, wajukuu, vitukuu na bado vilembwe.
Asante sana.